Naitwa Benta Tiena Bongo, mimi natoka upande ya Majengo katika hii area hii community, na mimi ni mjane. Na hivi nakuja mbele ya government nikishtumu sana kile ilifanyika katika hii area yetu. Imetupatia wakati mgumu sana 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 sisi wakina mama, na sisi tulistukia tu mambo imeanza, na hivyo ilianza ikaendelea mpaka ikatufikia sasa. Hatuwezi lala kwa nyumba, hatuli sisi wakina mama, watoto hawaendi shule, hamna hata wale watoto vile watoto wanaweza kula hakuna. Sisi wakina mama hatuna hata, yani hatuna mbele wala nyuma. Pia mali tulikuwa tunafanya kazi pale kwa kopa, hivi sahizi hatufanyi kazi. Tutapataje mahitaji ya kila siku? Tutafanyaje? Na wale wako na mabwana, hata hao mabwana pia hawalali ndani ya nyumba, kwa sababu kile tunasikianga inaitwa GSU, ukingojea utatwangwa na utaweza kutembea. Tumechanganyikiwa kabisa katika hii area yetu ya Nyatike. Tunaomba wakubwa wetu ili waweze kuzungumza na serikali na wazungumze wenyewe. Makosa ilitendeka, ili hatuwezi tukaeleza kwamba ilitendekaje na tutafanya nini. Watusaidie ili waweze kutusaidia ili tuweze kupata usaidizi na tuweze kurudi kwa hali yetu ya kawaida. Na hivi sasa kile kibaya kabisa ni kwamba hayo mambo imetendwa na wageni. Ile tunasemanga karibisha mgeni mwenyeji aweze kupona. Sisi hatukupona. Kwa hivyo ile kitendo imefanyika, jamani, nasikianga kuna mkubwa anaitwa Raymond Omollo. Kama ni Raymond Omollo anasaidia, si atusaidie?